Ya 291, tumesaliwa na siku 75 kumaliza mwaka. Ni Alhamisi 42 kwa mwaka huu. Leo ni siku ya kimataifa ya kupambana na umasikini duniani.
Kwa nguvu zote.
Ehe. Mimi nauchukia umaskini sana.
Hakika.
Nani auchukii bwana we?
Umoja wa Mataifa uliainisha siku hii katika kuhamasisha jamii na serikali kupambana na umasikini. Mwaka 1992 Umoja wa Mataifa ulitangaza siku ya kimataifa ya kupambana na umasikini iadhimishwe kila inapofika Oktoba 17.
Mm.
Sasa tangu wakati huo juhudi zimefanyika kuhakikisha kwamba kila mwanadamu anapata mahitaji muhimu ya kimaisha, ikiwa ni pamoja na chakula, makazi, mavazi na huduma muhimu za kijamii pamoja na tiba. Ingawaje bado ulimwengu una changamoto kubwa kwenye eneo hilo. Kama umezaliwa leo, hongera sana. Siku yako ina ufanano sawa na kuzaliwa kwa Graca Machel, aliyekuwa mke wa Samora Machel na baadaye akaja kuolewa na Nelson Mandela mwaka 1998.
Mm. Safi kabisa.
Jina lake kwa urefu anafahamika kama Graca Simbine Machel. Huyu aliwahi pia kuishi Tanzania na alijifunza mafunzo mbalimbali ikiwemo ya kijeshi ya kujilinda, na ni katika kipindi hicho ndipo alipokutana na Samora Machel ambaye alikuja kuwa mume wake pia, na baadaye Machel akaja kuwa rais wa Msumbiji. Kwa hiyo hawa kwanza walikutana, date yao ilikuwa hapa Bongo.
Bongo.
Date yao ya kwanza ilikuwa hapa Tanzania.
Ya kwanza hiyo. Makutano ya kwanza.
Kwa hiyo wakafunga ndoa mwaka 1975, na baada ya kufunga ndoa wakaishi hadi pale Samora Machel alipofariki kutokana na ajali ya ndege inayosadikiwa kwamba ilitunguliwa na makaburu wa Afrika Kusini mwaka 1989.
Uh-huh. Kusini. Okay.
Kwa hiyo baada ya kufariki 89 ikachukua muda kidogo wa mama kama miaka 9 hivi ndipo akaja kuolewa na Nelson Mandela.
Mhm.
Na kwa taarifa yako, kwa miaka 5 mfululizo Graca Machel, kutokana na maumivu ya kifo cha mume wake, alikuwa akivaa nguo nyeusi tu wakati wote, miaka 5 mfululizo tangu kifo cha mumewe kitokee.
Ndiyo. Uh-huh. Okay. Ni kama wa siku hizi tu eh? Wanawake wa siku hizi pia sawa.
Haya, mengineyo ni kwamba kama umezaliwa leo pia naomba niende haraka kidogo. Fahamu kwamba siku yako ni kumbukizi sawa na ya kuzaliwa kwa mwanamuziki kutoka Marekani, anafahamika kama Eminem. Leo pia ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mwanamuziki kutoka Haiti, anafahamika kama Wyclef Jean. Sawa bwana eh? Leo pia ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa kocha wa mpira kutoka Ureno, anafahamika kama Andre Villas-Boas. Sawa eh? Leo pia ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa winga wa kimataifa wa Urusi Ivan Ivanovic Saenko. Winga huyu kwa sasa lakini amestaafu soka. Alizaliwa mwaka 1983. Namaliza kwa haya mawili.
Sawa.
Leo ni miaka 51 imepita tangu nchi za Kiarabu zinazouza nje mafuta zilipoanza kutekeleza vikwazo vya mafuta dhidi ya Marekani, Uingereza na makampuni yanayoiuzia mafuta. Yani ilikuwa ni Marekani, Uingereza na makampuni mengine ambayo yapo chini ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Hatua hiyo ilichukuliwa kutokana na uungaji mkono mkubwa wa Marekani na Uingereza kwa utawala wa Israel katika vita vya Israel dhidi ya Syria na Misri. Hatua hiyo ilipandisha sana bei ya mafuta katika masoko ya kimataifa na kutoa pigo kubwa kwa nchi hizo za Magharibi. Muda mfupi baadaye, nchi za Kiarabu zilikiuka vikwazo hivyo vya mafuta na kuanza tena kuuzia mafuta Marekani na Uingereza. Nadhani tunavyoona pia vita kati ya Urusi na Ukraine na pengine Israel na Palestine, ndivyo pia kuna wakati unaona vikwazo vinatokea.
Urusi, Ukraine. Yes. Palestina. Mhm.
Kwa hiyo hayo kwanza leo.